Naam, na hapa inaonekana kwamba ndio kuna umuhimu wa watu kufanya da'wa, hasa dawa ya tauhid. Nguvu kubwa sana inatakikana ifanyike watu katika kulingania kwenye tauhid, lakini huwezi kulingania kwenye tauhid na kukataza shirki kama wewe mwenyewe bado hujaijua tauhid ni nini, wala hujajua shirki ni nini. Kwa hiyo kunahitajika kwa kiasi kikubwa sana watu wasome, kwa sababu jamii iliyotuzunguka sisi ambao ni ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, dada zetu na ndugu zetu na watu mbalimbali, hawajui hili, yani hawajui nini tauhid, nini shirki. Wameamua tu maisha yao kuishi wanavyoishi, hawataki kujua. Wao kazi yao kulalamika tu kwamba kazi yenu nyinyi kuwatia watu kwenye shirki, kuwakufurisha watu, kazi yenu. Kwani shirki ni nini? Pengine wajitia mwenyewe katika hiyo shirki, kwa sababu hutaki kuijua hiyo shirki ni nini, ukaiepuka. Kwa hiyo lawama haziwezi kusaidia kitu. Kwa hiyo hali ilivyo, inatakikana sisi tuwe waeleweshaji, na huwezi kumwelewesha mtu ikiwa mwenyewe bado hujaelewa. Lazima ufahamu hasa ibada, tauhid, shirki ni nini, hivi vitu ni vitu gani hivi, na hilo huwezi kulijua mpaka usome vitabu kama hivi. Sasa wewe utakubali ndugu zako, jamaa zako, wazazi wako, yani waangamie, ushindwe kuelewesha mpaka utafute shehe aje kwamba sasa hebu mueleweshe mzee hapa, au mueleweshe mama hapa, au mke wako au mtoto wako, washindwe kuelewesha. Kwa nini? Kwa sababu wewe hutaka kusoma. Kuna mambo mengine umeyaona muhimu zaidi kuliko hili. Wama alhayatu dunya fil akhirati illa mataa, maisha yanakwisha, yanaondoka. Kuna maisha ya baada ya hapo, maisha ya milele ambayo sasa kama huna tauhid basi utakuwa min alkhasirin. Maisha haya utakapokwenda bila ya tauhid utakuwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana la kulizingatia, la kulitazama sana. Walinganizi wa tauhidi wanatakiwa wawe wengi kiasi ambacho sauti zao ziwe zinakera huku na huku, lakini akiwa anazungumza au anaozungumza ni wachache, wale waliokuwa katika upotofu na kulingania kwenye upotofu ni wengi. Kuna watu siku zote kauli yao kwamba wengi wapi, atasikiza wale wengi. Lakini watu wote ikiwa wanazungumza jambo hili alifai, jambo hili alifai, jambo leo utamwambia nini Muislamu kuhusu haramu wa nguruwe? Kwa sababu mashehe wote wazungumza kwamba nguruwe haramu, pombe haramu, zinaa haramu, si nini haramu. Watu wote wameshakubali katika hilo. Kwa kama mtu afanya akiwa ajua kwamba hii ni haramu, nitaacha. Mwingine afikiria hivyo, kishafika kwenye uzee uzee huko nitaacha. Lakini sio shirki. Shirki ni za kupigana, akaona kwamba hapana, hii sio shirki bwana, kwa sababu pengine ana shehe wake au mwalimu wake anamtegemea, akishamwambia bwana, hii sio shirki, shirki mpaka usujudie sanamu, na hali ya kuwa anachokifanya ni shirki kweli. Kwa hiyo nguvu kubwa inatakikana ielekezwe katika kuelewesha, na kuelewesha hakuji ila kwa watu kusoma, la sivyo kweli unaweza kuwakufurisha watu wote, kwa sababu kusoma hujajua mipaka yako na mipaka ya watu yaishia wapi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kusoma na kufikisha ujumbe kwa uzuri kabisa na kukaririwa ujumbe, kukaririwa ujumbe. Naam.